Hello pioneers wote mnaosikia sauti hii na kuelewa lugha ya Kiswahili, Afrika Mashariki na dunia kwa jumla. Leo nimewaletea somo la kuweza kujifunza vitu viwili katika KYC ya Pi Network. Vitu gani vinaweza kufanya KYC yako iweze kufaulu na ni mambo gani ambayo ukiyafanya yanaweza kupelekea KYC yako kufeli. Kumekuwa na maswali mengi mno ambayo kwamba pioneer wanaulizwa kwa viongozi na watu mbalimbali. Kwa nini KYC yangu imekuwa tentative au kwa nini KYC yangu imekuwa pending na mambo mengineyo. Sasa leo naomba ufuatilie darasa hili mwanzo hadi mwisho ili uweze kujifunza mambo gani yanaweza kusababisha KYC kufaulu ama kufeli. Kwanza nitaanza na kufaulu kwa KYC. Kufaulu KYC ya Pi Network unahitaji kuzingatia mambo yafuatayo. Kwanza, namba 1, jina kamili. Hakikisha jina lako kwenye akaunti yako ya Pi Network linafanana na jina kwenye hati yako ya utambulisho. Nikisema hati ya utambulisho hapo maana yake ni passport, kitambulisho cha taifa yani NIDA, ama leseni ya udereva. Hivyo ndio utambulisho, ama hizo ndio hati za utambulisho. Weka majina yako yote kamili bila kufupisha au kuacha sehemu yoyote ya jina. Namba 2, tarehe ya kuzaliwa. Tarehe yako kuzaliwa iliyotajwa kwenye akaunti yako ya Pi Network inafanana na ile iliyopo kwenye hati yako ya utambulisho. Na namba 3, nchi na eneo la kijiografia. Nchi na eneo uliloeleza kwenye akaunti yako ya Pi vinapatikana na nchi na eneo vilivyotajwa kwenye hati yako utambulisho. Hapo sasa maanake nikisema nchi na vilivyotajwa hapo, maanake eneo ambalo wewe uliopo, labda wilaya, mkoa, ndio hivyo. Namba 4, picha na ubora wa hati ya utambulisho. Hili ndio jambo muhimu sana sana, hasa kwenye picha. Yaani picha yako kama itakuwa haipo vizuri, basi utakuwa umepata hasara. Hakikisha picha na hati, yani picha zako za hati yako ya utambulisho zina ubora wa hali ya juu, hazina ukungu na zinatosha kuonyesha maelezo yote muhimu. Picha ndio kila kitu katika kufanya KYC, yaani ni muhimu mno. Na tumia hati halisi na zilizo halali pekee. Zilizomaliza muda au zenye dalili za kughushi hazitakubaliwa. Hapa hati halisi maanake ni hati ambazo zinatolewa serikalini, kwa mfano kama NIDA, pasipoti. Hizi ndo hati halisi na ndo hati original ambazo zinaweza kutumika kwa ajili ya kufanya KYC. Usije ukatumia hati ambazo zimeshakwisha muda ama zile ambazo za kughushi. Hiyo KYC ujue itakuwa ni mtihani kwako kupita. Na namba 5, selfie na utambulisho wa uso. Piga selfie yenye mwanga wa kutosha na yenye ubora wa picha ili mfumo uweze kulinganisha picha kwenye hati yako na utambulisho. Yaani hapa sasa ni kitu pia cha kuzingatia. Selfie unapopiga picha iwe picha yani iwe pana mwangaza mzuri ambao utaweza kufanya wewe uweze kuonekana kwa vizuri. Usafi wa uso, hakikisha uso wako uko wazi bila kofia, miwani ya jua au vitu vingine vinavyoweza kuficha uso wako kama kofia, labda umevaa barakoa ama umevaa nikabu, hivyo vitu haviruhusiwi katika kufanya selfie. Unatakiwa sura yako iwe angavu, ionekane kwa vizuri. Namba 6, usalama na faragha. Hakikisha kuwa maelezo yako yote binafsi yanatunzwa kwa usalama na faragha kufuata taratibu za usalama za Pi Network. Yaani hapa sasa nikisema faragha maana zile details zako ambazo umezituma pale. Soma na ukubali sera na masharti ya Pi Network kuhusu matumizi na usalama wa data zako. Masharti ndio kama hayo unayopewa, unatakiwa uyasome na uwe umeyakubali. Namba 7 na ya mwisho, mafunzo na mwongozo. Soma na fuata maelekezo yote kabisa yani yaliyotolewa na Pi Network wakati wa mchakato wa KYC. Ikiwa unakutana na changamoto yoyote, tafuta msaada kutoka kwa timu ya Pi Network au jamii inayokuzunguka kwenye magrupu humo.
Kama sasa hivi kwenye magrupu ya WhatsApp yote yanasaidia mambo haya ya kufanya KYC. Kufuatilia na kuzingatia mambo haya yote kutakusaidia kufaulu mchakato wa KYC na kuhakikisha akaunti yako inakubalika kwa matumizi ya ndani ya Pi Network. Mpaka hapo nitakuwa nimekamilisha kifungu hiki cha kufaulu kwa KYC ya Pi. Kwa hiyo ukizingatia haya mambo yote ambayo yametajwa hapo, ni mambo 7 hayo ambayo yametajwa hapo. Ukiyazingatia hayo, basi KYC yako itapita bila wasiwasi wowote. Na sasa hivi tunakwenda kipengele cha pili, kufeli kwa KYC. Kufeli kwa KYC ya Pi Network kunaweza kusababishwa na mambo kadhaa. Kuna kufaulu wa kina kwa kila kipengele. Namba 1, utambulisho wa uongo au usio sahihi, jina na tarehe ya kuzaliwa. Ikiwa jina lako au tarehe yako kuzaliwa kwenye hati yako utambulisho inatofautiana na taarifa zilizowekwa kwenye akaunti yako ya Pi Network, basi ujue hapo KYC yako itafeli. Hakikisha tarehe ambazo umejaza katika fomu ile ya KYC na tarehe ambayo ipo ya kuzaliwa katika utambulisho wako. Nikisema utambulisho hapo maana yake ni zile details ambazo kama kitambulisho, passport na driving license. Huo ndio utambulisho wako. Kwa hiyo unapojaza hapa, hakikisha hizo tarehe ulizoweka hapo ndo hizo zipo katika huo utambulisho wako. Kutumia hati ya utambulisho ambayo haikubaliki kama vile kitambulisho cha wanafunzi labda, ama kitambulisho cha hospitali labda vile NSSF na nini. Hivyo vyote ni vitambulisho, lakini huwezi ukavitumia hapo. Vitambulisho ambavyo vimeidhinishwa na Pi Network wa kufanya KYC ni vitambulisho vya aina tatu tu. Kwanza ni National ID ambayo ni NIDA sisi tunaita, na passport ya kusafiria na driving license. Huo ndio utambulisho ambao unaruhusiwa na Pi Network. Utambulisho mwingine wowote wao hawautambui. Namba 2, hati za utambulisho zilizoharibika. Yaani kwa mfano labda NIDA yako imechunika, sura imekuwa haionekani vizuri, hapo sasa ndio utakuwa mtihani mkubwa, kwa sababu KYC ya Pi bwana ni zaidi ni katika sura. Sura yako ionekane, sura yako yani unavyofanya liveness na sura ambayo iko katika utambulisho wako, yani viwe vinafanana. Isiwe huku kwenye kitambulisho kimechunika, lakini huku liveness yako inaonekana vizuri. Kwa hiyo hapo nayo italeta mushkil. Kwa hiyo unatakiwa picha ya hati yako utambulisho na iwe na yani mwangaza wa kutosha. Unapopiga picha ihakikisha picha iwe vizuri. Na hati iliyochakaa au iliyoharibika hiyo itakuwa ni mtihani, yani itasababisha mfumo kushindwa kuthibitisha taarifa zako. Hati ikishakuwa imechunika, imechunika chunika, labda imeroa au imekuwa sura imekuwa haionekani kwa vizuri, hiyo itasababisha kushindwa kuthibitisha taarifa zako. Na namba 3, matumizi ya program za ulaghai. Kutumia picha zilizohaririwa, kutengenezwa kwa kompyuta labda, kusababisha kufeli kwa KYC. Mfumo una uwezo wa kugundua udanganyifu huo. Usije ukafanya udanganyifu wa namna hiyo, yani ukachukua labda ukachukua picha yako ukaifanyia liveness, ukachukua sura labda, ukachukua video ambayo iko katika simu alafu ukadanganya. Hiyo inaonekana na haitaweza kupita. Na namba 4, taarifa zisizokamilika au zisizo sahihi. Kuto kujaza fomu ya KYC kwa usahihi, kukosa kujaza sehemu muhimu kunaweza kusababisha kukataliwa. Yaani katika KYC sehemu zote ni muhimu, zote ni muhimu, yaani na zote zinatakiwa zijazwe. Hakuna sehemu ambayo unatakiwa uiache. Sehemu zote ni muhimu na zote zinatakiwa kujazwa. Kwa hiyo tunaenda sasa hivi namba 5, matatizo ya kiufundi. Hapa nikisema matatizo ya kiufundi, kwa mfano kama tovuti labda inakuwa Haiko vizuri. Tovuti, nikisema tovuti maana yake ni network labda inakuwa haiko sawa ya wenyewe Pi Network ama network ya kwako wewe. Kwa hiyo sasa hiyo inaweza kuathiri mchakato mzima wa KYC. Na ya mwisho kabisa, masuala ya kibinafsi, kutokuwa na hati ya utambulisho halali. Watu ambao hawana hati ya utambulisho halali kama vile watoto wadogo au watu wazima waliopoteza hati zao wanaweza kufeli KYC. Na kuna baadhi ya nchi ambazo wao bado hazijajumuishwa kwenye mfumo wa KYC wa Pi Network kutokana na sababu za kisheria au sababu za kiusalama au sababu za kisiasa. Kwa hiyo hii yote inaweza kusababisha wao kuto kupata hiyo KYC. Kwa hiyo sisi hapa tushukuru Mungu wa tunaruhusiwa, nchi yetu imeruhusiwa na tunafanya KYC kama kawaida. Ila kuna baadhi ya ambayo ya nchi nyingine ambazo wao bado hawajapewa ruhusa hii. Kwa hiyo ili kuhakikisha unafanikiwa kwenye mchakato wa KYC wa Pi Network, ni muhimu kuhakikisha kuwa unatumia hati za utambulisho halali na zinazokubalika, picha zina ubora mzuri na unajaza fomu zote kwa usahihi na ukamilifu zaidi. Nadhani mpaka hapa nitakuwa nimefikia mwisho. Asanteni sana, wenu Madam Rahima, lakini pia msiache kufuatilia chaneli yetu Official Hudhei, like, comment and subscribe. Bye.